Injured following a tragic road accident at Murubara along the Mwea–Embu Highway in Kirinyaga County. The victims were traveling to a rice planting job early Saturday morning when the tuk-tuk they were in collided with a lorry. Residents are now blaming the poor state of the road for the recurring crashes. 8 people have lost their lives in a tragic road crash at Murubara along the Mwea–Embu Highway after tuk-tuk collided with a lorry on Saturday morning. The victims were reportedly on their work to a rice planting job when the accident occurred at around 6:45 a.m. According to eyewitnesses, the lorry was traveling from Mwea towards Embu when the driver attempted to avoid several potholes along the highway. The vehicle reportedly veered into the opposite lane, collided with the oncoming tuk-tuk and overturned on top of it, killing several occupants on the spot. One survivor sustained serious injuries and was rushed to hospital for treatment.
Lori imeweza kugongana kichwa kwa kichwa na tuktuk ambayo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 9 na wakaweza kuangamia wote. Inasemekana kwamba ilikuwa inajaribu kupotelea mashimo ambayo ilikatwa kwa barabara wakati barabara ilikuwa inafanyiwa ujenzi.
Kulingana na venye hiyo lori ilitupa mwelekeo, ni kama hiyo driver alikuwa amelala juu ametupa mwelekeo akagonga hiyo tuktuk kisha ikaraliwa. So tunaomba serikali ishikilie hiyo au familia.
Lori imegonga shimo ikagonga hiyo tuktuk ikaruz hao watu nimesikia.
Residents say accidents have become increasingly common along the Mwea–Embu stretch, blaming the deteriorating condition of the road. They are now calling on the Ministry of Roads to expedite ongoing rehabilitation works, repair the numerous potholes and install speed bumps at identified accident black spots.
President aliahidi miaka 10, hii yake yenye ataingia kwa kiti, ikuwe ni 10 ama ni hiyo 5. Kabla atoke kwa kiti atutengenezee hii barabara.
Hii njia inaenda kwa kina Kediki. Hii ni mashimo hapa. Tumepoteza watu na tumekasidika. Tokuaga muthenya gari za miraa zinatuua. Sasa hizi ni malori sasa.
Hii barabara yetu ni mbaya sana, mashimo imejaa huku, bumps hakuna.
The bodies of the deceased have been taken to Kerugoya Level 5 Hospital mortuary.